أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, mpenzi wetu, bwana wetu Mustafa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumekusanyika tena kwa muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Kikao chetu hichi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kikao hichi, tunakiri tuna mapungufu mengi katika utekelezaji wa taa na ibada zetu kwake. Tunamuomba pamoja na mapungufu hayo atukubalie ibada zetu na atusamehe katika yale mapungufu yetu na atujaalie kuwa miongoni mwa ummati aliyouridhia. Kauli ya Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi anshaa jannatin ma'rushatin wa ghaira ma'rushat. Anasema Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, anasema lamma akhbara ta'ala, zama alipotoa taarifa Mola mtukufu Anil mushrikina, kuwahusu washirikina, annahum haramu ashyaa, kwamba wao wameharamisha vitu vingi, mimma razaqahumullahu, katika vile alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Wahaka tarafan min qabaihihim, vile vile Allah akaelezea sehemu ya mabaya yao, wajaraimihim, na mijidhambi yao. Dhakara taala huna, anataja Mwenyezi Mungu katika darasa letu hapa, mamtanna bihi alaihim, anazitaja neema alizowaneemesha hao washirikina, minarizqi alladhi, katika riziki ambazo hao walioneemeshwa washirikina, tasarrafu fihi bighairi idhnihi taala, wamefanya maendesho katika riziki hizo alizowaruzuku Allah subhana, maendesho ambayo siyo au bila ya kupata idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Mungu amewaruzuku riziki washirikina hao, makafiri hao, lakini baada ya kuruzukiwa wakafanya maendesho bila ya idhini ya yule aliyowapa hizo riziki na neema, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefanya hivyo iftiraa minhum alaihi, kwa madhumuni mamoja tu ya kufanya uzushi unaotokana na washirikina hao wa kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakhtilaqan, na kufanya uongo wa kumuongopea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia hapa, anasema wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Mola ambaye, wa huwa, na yeye Allah jalla jalalu, alladhi, ndiyo Bwana ambaye, anshaa jannatin, yeye ndiyo aliyeyaumba mabustani, yeye ndiyo aliyoyafanya yawepo mabustani, mabustani maarushatin, yale yanayojengewa vichanja kama mabustani ya mizabibu. Mabustani ya mizabibu, ili mizabibu iweze kuzaa, inapokuwa imeshaota huwa inajengewa vichanja fulani kama vijigorofa au vidungu, ile miti ipate kupanda juu, matunda yake yaweze kuzaa yakining'inia. Jannati maarushatin wa ghaira maarushatin, na kuna mabustani mengine huwa hayawekewi vichanja, yanazaa bila ya kuwekewa hivyo vichanja. Wanakhla, lakini yeye Allah subhana ndiyo aliyeumba mitende akazifanya tende zizae. Wazar'a, yeye Allah ndiyo aliyoiumba mimea na mazao mbalimbali. Mukhtalifan ukuluhu, mazao hayo na matunda hayo ladha zake zinatofautiana. Wazaituna, yeye ndiyo aliyeumba matunda ya mazaituni. Warumman, ndiyo aliyeumba matunda ya makomamanga. Matunda haya mawili mutashabihan, yanafanana kimaumbile, wa ghaira mutashabihin, hayafanani kwa ladha. Matunda haya yote ameyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyaumba akasema, kulu min thamarihi, kuleni matunda ya miti hiyo, kuleni vyakula vya nafaka hizo.
Fakulu min thamarihi, kuleni matunda yake, idha athmara, pale yanapozaa. Wa atu haqqahu, na mumpe yeye Allah fungu lake, yauma hasadihi, siku ya mavuno ya mazao hayo. Mungu ana fungu lake, anawawajibishia ilo fungu mulitoe kumpa Allah subhana. Wala tusrifu, Allah anasema katika matunda hayo, katika neema hizo, msije mkafanya fujo, mukazitumia katika utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka muyatumie matunda hayo katika utaratibu huo. Innahu, kwani yeye Allah subhana, la yuhibbul musrifina, hawapendi watu wenye kufanya fujo, watu wenye israfu. Mwenyezi Mungu hawapendi, na ikiwa Mungu hatowapenda hata hayo matunda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawakosesheni. Tayib, aya imeanza hivyo. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiyo Bwana ambaye huwa Allahu tabaraka wa taala, alladhi, ndiyo Bwana ambaye anshaa jannatin, yeye ndiyo aliyeumba mabustani, wazaraa maarushatin, mabustani ambayo yale yanayowekewa vipango au vichanja yakazaa matunda yake yakining'inia kama zabibu, wa ghaira maarushatin, na yale matunda ambayo hayajengewi hivyo vichanja na vipango, yakawa yananing'inia, yakawa yanazaa yakiwa chini. Ai huwa alladhi, yeye ndiyo Bwana ambaye an'ama alaikum, yeye ndiyo Bwana aliyowaneemesha juu lenu, bianwai ni'ami, kwa aina mbalimbali za neema, litaabuduhu wahdahu, amewaneemesheni neema hizo mukifahamu kwamba aliyowaneemesha mwisho wake mumpwekeshe Allah kwa kumshukuru na kumwabudu. Hii lamu siyo lamu taalili, hii lamu lamu sairuria wal aqiba, siyo lamu taalili. Kwa maana gani? Sio Mungu katupa matunda haya kwa lengo tumwabudu. Aa, isifahamike hivyo, lakini Mwenyezi Mungu katupa neema hizi tukimtambua aliyotuneemesha, tukimjua aliyotufadhilisha, tukimjua aliyotufanyia takrima, mwisho wake sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema alizotuneemesha. Sio Mwenyezi Mungu ametuumbia matunda haya lengo sisi tupate kumwabudu yeye. Hapana, sisi Mwenyezi Mungu ametutaka tumjue kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Si kama kwamba Mungu ametuumba kwa lengo kwamba sisi tumwabudu. Hapana. Ukisema kwa lengo utakosea. Kuna wengine hawamuabudu Mungu, itakuwa lengo la Mungu halikutimia, na Mwenyezi Mungu hajapatapo kufeli na wala hatofeli. Kwa maana hiyo, illa liyabuduni, Mungu ametuumba ili tumjue kwamba yupo. Tukimjua Tumshukuru kwa fadhila zake na kwa neema zake. Kwa hivyo hiyo inaitwa lamu sairuria, yale matokeo ya mwisho baada ya kumjua Mungu, sisi tutarejesha shukurani zetu kwake. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia, wa huwa alladhi anshaa jannatin ma'arushatin wa ghaira ma'arushatin, ay huwa alladhi an'ama alaykum, ameneemesha juu lenu bi anwa'i ni'ami, kwa aina mbalimbali za neema, mumjue Mola wenu, litaabuduhu wahdahu, ili mufike mahala mumpwekeshe Allah subhana katika tauhidi yake. Fakhalaqa lakum basatina, ndiyo Mwenyezi Mungu akawaumbia mabustani, minal kurumi, kutokana na mizabibu, minha marfuatin ala aidani, kuna zabibu zinazonyanyuliwa juu ya vichanja zipate kuzaa. Wa minha matrukatin ala wajhi al-ardi, na zingine zinaachwa katika mgongo wa ardhi, lam tuushar, zinakuwa hazijengewi hivyo vipango tunavyovisema. Wanakhala, Allah amewaumbieni mitende. Wazaraa, Allah amewaumbieni vyakula mbalimbali vya nafaka, zaraa, mipunga, mihindi, maharage, mitama na kadhalika. Zaraa mukhtalifan ukuluhu, hizo zaraa zinatofautiana ladha zake. Ladha ya maharagwe siyo ya kunde, ladha ya kunde siyo ya mbaazi, ladha ya mbaazi siyo ya njegere, ladha ya njegere siyo ya choroko, wa halumma jarra. Haya hayatokani na kujifanyisha yenyewe, bali Mwenyezi Mungu Subhana ametuumbia sisi. Leo utamani haragwe, kesho utamani kunde, kesho kutwa utamani mbaazi, na upate ladha tofauti tofauti. Dhalika fadhilullahi, hizo ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba sio tuteseke, ametuwekea na nyenzo za kutulea na kutukuza kwa afya iliyo bora kabisa. Wanakhala wazar'a mukhtalifan ukuluhu, ladha zake zinatofautiana. Ai wa anshaa lakum shajaran nakhili, akawaumbieni mti wa mtende, almuthmir, wenye kutoa matunda, bima huwa fakihatun wa qutun. Tende ukizipeleka katika matunda ni sawa, tende ukizijaalia kuwa chakula ni sawa, kwa sababu tende zinalika wakati ziko rutwab na tende zinalika wakati zikiwa tamu. Wakati ziko tamu, maana yake zishatengenezwa, zishakauka, zinahifadhika. Tayib. Wa anwa'u zar'i almuhsali, na aina mbalimbali za mazao yenye kuvunwa. Lianwa'i lquti, kwa aina mbalimbali za chakula. Mukhtalifan thamaruhu, zinatofautiana yale matunda yake. Wa hubbuhu, na tembe tembe zake. Fillauni, zinatofautiana katika rangi. Watuumi, zinatofautiana katika ladha. Walhajmi, zinatofautiana katika ukubwa. Waraiha, zinatofautiana katika harfu. Haya yote Ameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafanyieni nyinyi wanadamu. Anasema hivyo, wazaituna, pia Allah akawaumbia mabustani ya mizaituni. Warumman, akawaumbia mabustani ya makomamanga. Matunda mawili haya mutashabihan, yanafanana katika maumbile yake, lakini wa ghairu mutashabihin, lakini hayafanani katika ladha zake. Ladha ya komamanga siyo ladha ya nani? Tunafahamiana eh? Zaituna na rumman yanafanana maumbile yake, yanatofautiana ladha zake. Ai mutashabihan fil launi wa shakli, katika rangi yanafanana na maumbile. Wa ghairi mutashabihim fi tuumi, hayafanani katika ladha. Allah mtukufu subhana anasema kulu, basi kuleni. Kulu, kuleni, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu, kuleni, min thamarihi, kuleni matunda yake. Min ya bayani, mule nini? Musile miti. Mule nini? Musile majani. Min thamarihi, mule matunda ya miti hiyo. Anasema subhana, idha athmara, pale miti hii inapozaa matunda. Ili neno kulu min thamarihi, amri hii siyo amri ya wajibu. Amri hii ni amru ya ibaha, kwamba Mungu anatufahamisha matunda haya ni halali, sio kwamba kila mtu lazima aletende, sio kwamba kila mtu lazima ale maapple, sio kwamba kila mtu lazima ale zabibu. Hapana, bali Mwenyezi Mungu vitu hivi vyote kaviweka katika mlango wa uhalali. Utakachokipenda ndicho utakachokula, inaitwa amrul ibaha. Amri kama hii, idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fasau ila dhikrillahi, amri hii ni ya wajibu, uache kila jambo uitike adhana ya swala ya Aljumaa. Fa idha qudiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru. Amri hii amrul ibaha, muko halali sasa kwenda kuendelea na shughuli zenu, kama tulivyoharamishiwa kuwinda kwa mtu aliyehirimia ibada ya hija, lakini Mungu akatwambia mukimaliza ibada ya hija fastadu, windeni. Sio kwamba ni wajibu kila aliyemaliza kuhiji ende msituni kuwinda wanyama wa porini, bali ni halali sasa, mnaruhusiwa kwa wale wanaotaka kuwinda waende wakashughulike na shughuli zao za kuwinda. Kwa hivyo amri hii hapa sio amri ya wajibu kwamba ni lazima mtu ale, hapana, bali hapa anachokusudia kutufahamisha vyakula hivi Mungu ametuhalalishia, inaitwa amrul ibaha. Tuko pamoja? Kulu min thamarihi, kuleni basi matunda yake. Idha athmara, pale miti hiyo inapozaa hayo matunda. Aikulu ayuha nnasu min thamari kulli wahidin, kuleni matunda ya kila mti mmoja. Mimma dhukira, katika miti iliyotajwa. Idha adraka min rutabihi wa inabihi, pale zitakapokuwa zimekomaa kama zabibu, pale zitakapokuwa zimekomaa kama tende, kama pale zitakapokuwa zimekomaa aina nyingine za matunda au nafaka. Hili ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inaendelea na maelekezo ya Allah, anasema subhanahu wa ta'ala, wa atu haqqahu, Mpeni fungu lake Mwenyezi Mungu Subhana. Wa atu haqqahu, Mungu ana fungu lake katika hayo mazao yenu. Mpeni Mungu fungu lake yauma hasadihi, siku ya kuvuna mazao hayo. Ai a'atul faqira, mpeni fakiri, wal miskina, mpeni maskini, min thamarihi, matunda ya mabustani hayo, yauma alhasadi, siku ya kuvuna. Maskini na wao waneemeke, mafukara na wao wajue leo pamevunwa. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, ay ma tajudu bihi nufusukum, yale matunda ambayo nafsi zenu yenyewe inayapenda na kuyatamani mazuri. Musiwape yale yaliyopasuka pasuka, kwa sababu umemuona maskini, mpe kile kizuri ambacho wewe unakipenda. Mwenyezi Mungu anasema msije mkatoa sadaka vile vitu vibovu na vibaya, vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamko tayari kuvipokea, illa antughmidu fihi, ingelikuwa mnapewa nyinyi ungelivipokea hali ya kuwa umefumba macho. Ufanyeje mtu aliyekuletea? Pengine unamuheshimu, kwa hivyo kutokupokea unamuonea tabu, lakini unasema he, basi bwanda hili tena la kupelekewa mtu, utashona shona hilo mwalimu tena ushafahamu eh? Isiwe hivyo. Unapotoa kitu toa kile kizuri. Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mutoe vile ambavyo nyinyi wenyewe munavipenda, lakini munatoa kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, ndiyo munatoa. Wama tunfikuna min shay'in, chochote mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alimun, Mungu anakijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana ana fungu lake. Kama wewe hukulima shamba ukavuna maembe ukavuna nazi, angalau basi siku ile ya kupokea mshahara mpe Mungu naye fungu lake. Ebu angalie, ujalie kuna fukara umuone katika kile ulichopewa. Siku ile wewe ndiyo ya mavuno yako. Wa atu haqqahu, mpeni Mwenyezi Mungu haki yake, yauma hasadihi, siku ya kuvuna hayo matunda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesheni nayo. Tunakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qalami. Suratul Qalami inatusimulia wale vijana ambao walirithi shamba la baba yao, shamba ambalo lishakuwa wakati wa kukaribia kuvuna, lakini mwenye shamba hili alikuwa na kawaida wakati wa kuvuna kuwaita maskini na mafukara, na wao kuja kupata riziki. Mzee wao yule akafa. Mwaka ule vijana wakasema, ule upumbavu waliokuwa akiufanya mzee, mwaka huu sisi hatutaufanya. Unajua wale maskini wanaokuja wanachochukua ni kingi sana, mapato yetu zinapungua tani zake. Kwa hivyo mwaka huu hawataruhusiwa maskini kuja kuvuna, na ili tuvune bila ya wao kupata chochote, tutoke hapa mjini bila ya wao kuwa na taarifa yoyote. Allah anatusimulia kisa hicho, inna balaunahum kama balauna ashabal jannati, tuliwatihani watu wa shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, waliapa kwamba watakwenda kulivuna shamba wakati wa asubuhi. Fala yastathnun, Ikawa hawakusema insha Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa walitaka kumnyima fungu lake Mwenyezi Mungu, fatafa alaiha taifun min rabbika, lile shamba likazungukiwa na mvunaji, lakini amekuja kutoka kwa Allah. Mvunaji wenyewe lile shamba liliwaka moto usiku, mvunaji huyo Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, hali ya kuwa wenyewe wamekoroma. Ndio fa asbahat kasarim, likawa kama limevunwa, limeungua, limechakaa. Kule mjini wenyewe fatanadau musbihin, wakaitana asubuhi na mapema, anighudu ala harthikum, tokeni mapema mwende katika shamba lenu, in kuntum sarimin, ikiwa nyinyi leo mmekusudia kuvuna basi tokeni mapema. Fantalaku, kweli wakakubaliana na wakajibiana, wakaondoka mjini vijana wale, wahum yatakhafatun, wanakwenda zao ndijani, lakini kuna wengine wamepitia Kombeni, kuna wengine wamepitia njia ya Mwera, kuna wengine wamepitia njia ya Bububu, ili hali wasijulikane vijana hawa wanakwenda leo kwenda kuvuna machungwa yao kule shamba ndijani. Wahum yatakhafatun, huku wakikisisitizana alla yadkhulannaha lyauma alaikum miskin, leo asiingie maskini yoyote. Alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin waghadau ala hardin qadirin, wanatoka mapema asubuhi wakidhani wataweza na watafanikiwa kuvuna. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhana ndio akamleta yule mvunaji wake mwenyewe akalivuna shamba lolote. Falamma raauha, walipoliona shamba na matokeo yake, qalu inna ladhallun, wakasema hapa tulipokuja sipo, tumepotea. Lakini wakiangalia shamba iluku la Bwana Makame, wakiangalia iluku shamba la Bwana Mcha, wakiangalia shamba iluku la Mzee Mnundu, mboni hawa ndio waliokuwa baba kapakana nao. Mwishowe wakaja wakagundua, hapana, sisi tumeharamishiwa mazao ya shamba hili kwa kile kiburi chetu na ule utovu wa adabu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kumnyima fungu lake Mwenyezi Mungu. Qalu inna, wakasema tena tunarudi kwa Mwenyezi Mungu tusamehe, lakini shamba lile tena ndoa kuvuna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana haki yake katika kila unachokipata, waone wanyonge zake na maskini wake. Kwa hivyo kama ukifanya ubishi, Mwenyezi Mungu atakuja kuvuna mwenyewe. Na ndio maana unawaona watu wanapokea milioni mpaka 10, lakini hata baraka hazina, wala hujui wamefanya nini. Kwa sababu gani? Wanachokichukua kinaishia mfukoni au kinakwenda kabisa benki kwa ndua, ndo kinapitia huko. Wao wanaishi kwa virungu vya kuongeza sifuri ofisini, hawawezi kufanikiwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa atu haqqahu, hapo mahala pazingatie. Kumbe Mungu ana haki yake katika machungwa yetu. Kumbe Mungu ana haki yake katika viazi tunavyolima. Kumbe Mungu ana haki yake katika nazi, majangusho yetu. Na wazee wetu walipokuwa wakiangusha nazi jangusho lile kila miezi mitatu, ilikuwa siku hiyo watu wote pale katika kiambo wanapata nazi, mwingine 10, 15 haya, lakini anayekuja anaambiwa subiri madafu, mnazi huu hauna madafu mazuri, ngoja akishuka atapanda ule ule ndio mnazi wa madafu. Ilikuwa minazi haihitaji dawa. Leo ukitaka mnazi wako uzae, uende kwanza huko kilimo, uende ukatafute dawa ukaupulizie mnazi. Utapulizia minazi mingapi? Sawa. Mungu amewapeleka akina nani?
Wavunaji. Tayib, anasema waatu haqqahu yauma hasadihi, mpeni Mola wenu haki yake siku ya mavuno, kwa kuwapa nani? Alfaqira walmiskin min thamarihi yauma alhasadi ma tajudu bihi nufusu. Waqala Ibnu Abbasi, yani anakusudia hapa Mwenyezi Mungu iyo haki yake yenyewe, azakata almafurudha, anakusudia kuna zaka ya wajibu itolewe, yauma yukalu wa yu'lamu kailuhu, siku ambayo patapimwa pakajulikana idadi ya kile kilichovunwa. Ikitimia kiwango cha kutoa zaka kitolewe zaka. Hata kama haikutimia kiwango cha kutoa zaka, yauma hasadihi, mpe Mungu fungu lake. Tumefahamiana eh? Tai, aya inaendelea, wala tusrifu, msifanye fujo. Mwenyezi Mungu hataki kumwaga mwaga. Wala tusrifu, msifanye israfu, msifanye fujo. Innahu lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yuhibbul musrifin, hawapendi watu wenye kufanya fujo. Ai wala tusrifu fil akili, tafsiri inasema msifanye fujo katika kula, lima fihi min madharati alaqili, msile vyakula ambavyo vitaleta madhara katika akili zenu. Hiyo israfu, ikiwa unakula vitu vinakuletea madhara katika akili, msile vyakula hivyo. Walbadani, msile vyakula ambavyo vinaleta madhara katika mwili. Usile unga, usile bangi, usile ulevi. Hivyo vitu haramu ameviharamisha Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu hivyo havina swiha katika mwili. Qala Tabari, Imamu Tabari anasema almukhtaru, hapa kauli iliyokhitariwa na wanawazuoni wengi, kaulu Atai, kauli ya bwana Atai, annahu, kwamba neno hili wala tusirifu maana yake nini? Annahu nahayun anil israfi, tumekatazwa tusifanye fujo, fi kulli shay'in, katika kila kitu, sio tu vitu vinavyolevesha, chochote kile sheria inatutaka tusifanye fujo eh? Tunakwenda pamoja katika suala zima la kutoa, katika suala zima la kutoa, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, amfiku, toeni kwa ajili ya Allah, mina tayyibati, toeni vile vya halali, toeni vile vizuri, ma kasabtum, ambavyo mmevichuma, ima kwa kulima au kwa kufanya biashara. Wa mimma akhrajna lakum minal ardi, toeni na vile ambavyo tumekuzalishieni sisi kutoka katika ardhi. Hata kama umelima wewe, lakini aliyevifanya vyote na vizae ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakutaka utoe, Mungu ana fungu lake huko, kama katika kilimo. Mimma alipotwambia amfiku minat-tayyibati au min tayyibati ma kasabtum, ndio unafanya kazi wewe, mpe Mungu fungu lake. Allah akaendelea kusema alladhina yunfiquna amwalahum, ama wale watakaotoa mali zao fi sabilillahi, Wanazitoa kwa ajili ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu, wakatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha ikawa hawakukufatishia kile walichokitoa. Kile ulichokitoa kumpa mtu, hukuja nyuma yake na kitu kinachoitwa manna, hukuja na masimbulizi wala adha, wala hukuja na kero. Kwa kuwa umempa kanzu, ukimkuta harusini, bwana wewe mtunzaji sana, vipi hii si ndio ile kanzu nilikupa mimi hii? Yani ushamkuta kakaa na watu wanne watano, unamuuliza hii si ndio ile kanzu nilikupa mimi hii bwana? Hilo sasa kero. Umempa futari muhogo, unamkuta darajani, vipi maalim, ule muhogo jana ulikuwa wa baridi wa uchungu ule? Yani unawatangazia mpaka watu wa darajani kwamba wewe ulimpa fungu la muhogo. Thumma la yutbi'una, watu wema huwa hawafuatishi ma anfaku, kile walichokitoa kwa kutaka radhi za Mungu, mannan wala adha, hawasimbulii wala hawafanyi maudhi yoyote. Mungu anasema lahum ajruhum inda Allah, wale watakaotoa kwa kutaka radhi za Allah, kwa kutekeleza amri za Allah, hao watu wameshathibitikiwa malipo yao mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Siwe na wasiwasi, Allah anasema. Tayib, wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawapendi watu wenye kufanya israfu, hawapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea, wa minal an'ami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuneemesheni kwa kuwaumbieni mabustani yenye matunda aina mbalimbali, yenye ladha mbalimbali, vile vile nafaka, lakini wa minal an'ami, akawaneemesha pia kutokana na wanyama aliyowakirimuni. An'am, wanyama hoa, yani ngamia, kondoo na mbuzi na ng'ombe, hawa ndiyo an'am. Katika wanyama hao hamulatan wa farsha, Mwenyezi Mungu amekuumbieni wanyama wa kuweza kubeba mizigo, wa farsha, na wale wanyama wasioweza kubeba mizigo kama akina mbuzi. Hao wote kama amewaumba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Tayib, wa minal an'ami hamulatan wa farsha, ay wa khalaqa lakum, Mungu amewaumbia nyinyi minal an'am, katika wanyama, ma yahmilu al-athqal, wale wanyama wanaobeba mizigo, wa ma yufrashu lidhabhi, wengine wao wanalazwa chini kwa ajili ya kuchinjwa, ay yudjau. Qala Ibnu Aslama, anasema mwana wazuoni huyo Ibnu Aslama, alhamulatu ma tarkabuna, ni wale wanyama ambao munawafanya kuwa ni sehemu ya usafiri, ngamia, farasi, hao ndio wanyama wa usafiri, punda ndio hamula hao. Ama farshu ma taakuluna, ni wale wanyama ambao hawa sehemu kubwa mnakula, watahalubuna, na munakama maziwa kutokana na wao. Mwenyezi Mungu pia anarudi kusema tena, kulu mimma razakakumullah, kuleni katika neema na riziki alizowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu, kuleni, Allah anasisitiza, mimma razakakumullah, katika vile ambavyo Allah amewaruzuku. Ay kulu minathimari, kuleni katika matunda, wazurui, kuleni katika vyakula vya tembetembe, wal an'ami, kuleni nyama. Faqad ja'alaha Allahu lakum rizqa. Angalia huo msosi hapo kama uko makini eh? Mungu ametaja matunda, Mungu ametaja nafaka, Mungu ametaja nyama. Unauona msosi huo ulivyokamilika eh? Huu ndio msosi aliyotutaka Mungu tule. Mapembe tunayoyatupia leo tumboni hayana matunda, hayana chochote. Lazima vidonda vya tumbo viwe vingi, kwa sababu tunakula kinyume na mpangilio wa matunda na vyakula alivyoweka Mwenyezi Mungu. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Falyanzuri linsanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, akasema fa ambatina fiha, vyakula vya tembe tembe, alafu wa inaba, matunda. Umefahamu bwana? Mapembe hayaliwi bila matunda bwana we. Tunafanyaje tu, lakini huwezi kula mapembe bila matunda. Wa inaban wa qadhiba, qadhiba nini? Mboga mboga. Umeuona mlo huo? Wa qadhiban, alafu akasema wa zaitunan wa nakhla, tende. Huo ndio mlo kamili. Wa fakihatan wa abba, na matunda eh? Mungu katuwekea hivyo, ilikuwa tule hivyo. Wapi tumejikwaa mpaka sasa? Mapembe nayo yanapatikana kwa mashaka, Mungu ndio anajua, lakini huu ndio mlo kamili. Siku hizi unasema mimi nikipata mapembe yangu na dagaa langu tosha bwana. Wallahi unaongopa, haki ya Mungu, wallahi unaongopa. Msalie Mtume bwana, ufanye masara bwana. Yatatoshaje mapembe na dagaa lililokuwa halina mambo bwana? Wewe sema mimi nakula nisife. Umefahamu eh? Tayib, kulu mimma razakakumullah, kuleni matunda, kuleni vyakula nafaka alizowaruzuku Allah. Ay kulu minathimari, kuleni matunda, wazurui, kuleni vyakula vya nafaka, wal an'ami, kuleni nyama. Vyakula hivi vyote ukenda kwa madaktari wanakwambia kila kimoja kina umuhimu wake na nafasi yake katika mwili. Hivi vyakula hivi ukienda kwa daktari atakwambia hii ndio lishe. Jaalaha Allahu lakum rizqa, Mwenyezi Mungu amevifanya hivi kwenu kuwa ni riziki eh? Basi kuleni. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, katika maisha yenu yote ya dunia mukitaka mupate salama, mukitaka hivi muendelee navyo, musifuate maelekezo ya sheitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, ikafika mahala mnahalalisha hichi mnaharamisha hichi, sheitani asikupelekeni huko. Anatuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati, hivi vya halali msiviharamishe. Ma ahalla Allahu lakum, ambavyo Mungu ameshawahalalishia. Wala taatadu, musipindukie mipaka aliyowawekea Mwenyezi Mungu. Sio kazi yenu kuhalalisha na kuharamisha, msije mkala alichowakataza Allah. Wala taatadu. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mungu siku zote hawapendi wanaovuka mistari aliyowacholea. Mungu katuwekea plani sisi, kama tutapita katika plani hiyo tuko katika neema kabisa, wala hatuwezi kupata matatizo yoyote. Lakini tulipokuja duniani tukajifanya sisi tuna plani na tunajua mambo. Shafahamu? Tayib, anatuambia kulu mimma razakakumullah, kuleni alivyowaruzuku Allah.
Wala tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate maelekezo ya sheitani, ai tariqahu, njia zake msizifuate. Ai kulu minathimari wazurui wal an'ami, kuleni hivyo, msifate njia za sheitani. Wa awamirahu fi tahalili wa taharimi, katika kuhalalisha na kuharamisha. Kafiili ahli ljahiliya, na nyinyi mukafanana kama walivyokuwa wajinga waliotangulia. Katika Suratul Baqara Allahu tabaraka wa taala anasema ashaitanu, sababu ya kuambiwa musimfuate sheitani, yaidukumul faqra, anawaahidi nyinyi mukitoa kwa ajili ya Allah mtakuwa mafukara. Wayaamurukum bilfahshai, na yeye siku zote anakuamrisheni mambo mabaya. Unatoaje? Yeye mtu kafanya uvivu, hakulima, hakusoma. Wakati watu wanasoma, yeye alikuwa anawaona wenzie wanakoga umande. Umsaidie nini jitu vivu bwana? Bwana, kukosa si kwa sababu ya uvivu bwana, ni mipango yake Allah subhana. Kuna watu wanahangaika usiku na mchana kutafuta chajio na bado hawakipati. Mwenyezi Mungu anawatihani. Basi sheitani anakuahidini hayo. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadila, Mungu anawaahidi msamaha na fadhila zake. Tuko pamoja eh? Katika Suratu Fatir, inna shaitana lakum aduwwun, sheitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mgeuzieni kibao hivyo hivyo, muoneni na aminini na sheitani kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu, sheitani wanachama wake anawaita na kuwapiga kampeni, liyakunu min ashabi nar, mwisho wake wakawe watu wa wapi? Ndio maana Mungu anatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitani, musifuate kampeni za sheitani. Mukifuata kampeni za sheitani, maana yake mwisho wake mtakuwa watu wa motoni. Tayib, innahu, sababu ya kutahadharishwa na kukatazwa tusifuate nyayo za sheitani lain, innahu lianna shaitana lakum aduwwun mubin, sheitani kwenu ni adui wa waziwazi. Ai inna shaitana dhahiru ladawa, uadui wake uko wazi, lilinsan fahadharu kaidahu, sheitani ana vitimbi vingi, unatakiwa uwe macho sana. Sheitani mkorofi mno, anaweza akikuona wewe ameshindwa akapitia nyumbani kwa mama watoto akawa anasumbua, akiona umeshinda kashinda, ukashindwa huko, anapitia kwa mtoto. Akiona bado hakufanikiwa anapitia kwa mkweo. Mama watoto kama mzee wake anatabanika huko na kibwengo na nini, na pashatakiwa mchango wa kuchinja ng'ombe, ndio kibwengo anasema ninaondoka. Kama hujatoa mama watoto anasemaje? Hunipendi, babangu anaumwa, huko ndani wala utawala hauwezi kupatikana. Ibilisi ana kila kampeni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidhati kabisa anatuambia inna kaida shaitani inna kaida kana dhaifa. Kama utasimama na Allah ndio vitimbi vya sheitani vitakuwa dhaifu. Kinyume na hivyo atakufanya wewe kiwanja cha mazoezi. Umeelewa eh? Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah anasema thamaniyata azwajin, Mungu ameumba wanyama mbea nane, kwa maana ya wawili wawili, mke na mume mbuzi, mke na mume ng'ombe, mke na mume ngamia, mke na mume kondoo. Thamaniyata azwajin, mbea nane Mwenyezi Mungu ameumba. Minadhaani ithnaini, Kondoo wako wawili, mke na mume. Wa minal maazi ithnaini, mbuzi mememe mke na mume. Qul, ebu waulize makafiri, adhakaraini harama, je, Mungu amewaharamisha hawa madume wawili, dume la kondoo na la mbuzi? Amil unthayaini, au ameharamisha haya majike mawili, jike la mbuzi na jike la kondoo? Amma shtamalati alaihi arhamul unthayaini, au alichokiharamisha Mungu kile kilichobebwa na mafuko ya uzazi ya hawa majike wawili. Arham, mafuko ya uzazi, mimba hizo Kilichoharamishwa na Mungu hapa ni nini? Nabiuni, naomba nyinyi washirikina, anaambiwa Bwana Mtume awaulize Nabiuni, ebu nipeni habari biilmin, lakini habari yenyewe itokane na ushahidi wa kiilmu, ilmu inayotoka kwa Allah subhana, sio maneno ya mdomoni. Nabiuni biilmin, mie nataka munipe habari kwa ilmu, munipe ushahidi. In kuntum sadiqin, kama munasema kweli hawa wanyama Mwenyezi Mungu amewaharamisha. Katika darasa la jana tumefahamiana wale wanyama akina Hami, Wasila, shafahamu. Tayib, niambieni thamaniyata azwaji, wanyama mbea nane hawa, minaldhaani ithnaini wa minalmaazi ithnaini. Qul, ebu uliza, adhakaraini harama, madume mawili ndiyo ameyaharamisha Mungu, amil unthayaini amma shtamalat alaihi arhamul unthayaini, ama wale waliobebwa na mafuko ya uzazi wa majike mawili. Nabiuni biilmi, nielezeni kilichoharamishwa nini, lakini kwa ilmu inayotoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lisije fatwa min qibali anfusikum, lazima itoke ilmu kwa Allah. Kinachoharamishwa chochote lazima mtu atwambie ushahidi umetoka kwa Allah kwa dalili iliyo swaraha. Sawa? Kilichohalalishwa chochote lazima upatikane ushahidi kwa dalili iliyo swaraha, sio mtu aseme manake manake tu, atupe dalili. Nabiuni, nielezeni, biilmin in kuntum sadiqin, kama haya mnayoyasema yana ukweli, basi mimi naomba nipewe ushahidi. Wa minal ibili ithnaini, na katika ngamia nao Mwenyezi Mungu amewafanya wawili, mke mume. Wa minal bakari ithnaini, na katika ng'ombe mke mume. Anauliza Mwenyezi Mungu, sema Muhammadi, uwaulize makafiri, adhakaraini harama, wanaume wawili wangamia na ng'ombe ndiyo amewaharamisha Mungu, amil unthayaini, au wanawake wawili wangamia na ng'ombe. Amma shtamalati alaihi arhamul unthayaini, au mimba zilizobebwa na mafuko ya uzazi ya wanawake wawili. Am kuntum shuhadaa, au nyinyi mulikuwepo, idh wasakumullahu bihadha, pale Mungu alipokuwa anakuamrisheni kwamba nakupeni mamlaka ya kutunga sheria na kuhalalisha na kuharamisha, mulikuwepo? Nani anawapa jeuri ya kutunga sheria na kusema hichi halali na haramu? Wanaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhana wale wanaofanya ujasiri wa kuhalalisha na kuharamisha. Tunafahamiana? Am kuntum shuhadaa, mulikuwepo nyinyi? Kuna maneno huwa yanasemwa wakati mwingine na Waislamu wakiwa katika maeneo fulani, hayo maneno si halali kwa Muislamu kuyasema.
Kwa sababu gani? Hayo maneno yaliyosemwa au yanayosemwa, kama kwamba wale watu waliopo pale wanadai wao wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutengeneza hukumu na sheria tofauti tofauti. Mungu hakusema hivyo hata mahala pamoja katika kitabu. La kusikitisha, hili likisemwa na watu wasiokuwa Waislamu, wao tushawazoea, lakini likiwa linasemwa na Muislamu linatia huzuni, kwa sababu itakuwa anamzulia Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mungu hakusema. Waman adhlamu, Mungu anasema ni nani aliyedhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumzidi yule mtu ambaye anathubutu kumzulia Mungu uongo. Anasema mtu maneno ambayo Mungu hakusema wala Mungu hakuagiza. Wewe sema tu kama tulivyokubaliana wenyewe, tumekaa hapa tufanye jambo fulani, usilipeleke kwa Mungu. Hatusemi haya kwa kukutakia mabaya, tunasema haya tunataka tukakutane na wewe katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Hicho tu. Kama hukutuelewa basi tayib. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, am kuntum shuhadaa, anawauliza Mungu, mulikuwepo? Idh wasakumullah, pale Mungu alipokuwa akiwaamrisha bihadha, kwa haya mnayoyafanya. Mungu anasema faman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi mimman iftara. Ukienda katika Jalaluddin Suyuti akisema faman adhlamu, anatafsiri la ahadun adhlamu mimman iftara ala Allah, hakuna aliye mbaya zaidi aliyodhalimu zaidi kuliko mtu aliyothubutu kumzulia Mungu uongo. Hatusemi kumzulia mtu uongo ni halali, lakini ni afadhali kuongopeana wenyewe kwa wenyewe. Hatusemi halali ni haramu, lakini afadhali mtu unaweza kwenda kumwomba radhi, lakini kumzulia Mwenyezi Mungu na ukawaaminisha watu kwamba unayoyasema Mungu ndiyo kakuagiza. Subhanallah, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Anatengeneza uongo huo kwa malengo gani? Liyudhilla nnasa, madhumuni yake hiyo lamu taalili, liyudhilla nnasa, kwa ajili anataka awapoteze watu bighairi ilmin, anawapoteza watu bila ya ilmu ya haki, anawapoteza watu bila ya kujua maskini. Anasema maneno haya mwenyewe Subhana, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma dhalimina, Mungu hawapi hidaya watu walio madhalim. Mungu hawaongozi maadamu wanaelekezwa, hawataki kuelekea, Mungu anawaacha mkono. Dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adu yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun. Wanatokaje? Nani kahifadhi hapo? Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka. Ile nafasi waliokuwa wakijivunia duniani hawatoki nayo makaburini. Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka, wanaiona kabisa hii ndiyo ile siku iliyokuwa ikizungumzwa, lakini sisi tukawa tunajifanya majabar. Subhanallah. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama, wambie Muhammad, mnatengeneza maneno ya uongo kwa kuharamisha vilivyokuwa havikuharamishwa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wambie la ajidu, mimi sijapaona, Sijapapata fima uhiya ilayya, katika wahai ambao mimi nimeteremshiwa, muharrama, sijapata kuona mahala palipoharamishwa hivi ambavyo nyinyi mmeviharamisha. Ala taimin, sijapata kuona kuwa hivi ni haramu kwa mlaji, yataamuhu, anayetaka kuvila, illa an yakuna maitatan, isipokuwa nimeona haramu kama ng'ombe, mbuzi, kondoo atakufa mwenyewe bila ya kuchinjwa, huyo atakuwa haram. Nasu imekuja eh? Illa an yakuna maitatan, isipokuwa atakapokuwa mnyama kafa mwenyewe, au daman masfuha, au damu inayoweza kumwagwa ikamwagika. Damu kama hiyo ni haramu kula hata kama itagandishwa. Au daman masfuha au lahma khinzir, au nyama ya nguruwe ni haram hata kama huyo nguruwe atachinjwa. Fa innahu rijisun, hivi vilivyotajwa hapa Allah anasema ni uchafu, ni najsi, au fisqan, au mnyama aliyechinjwa katika utaratibu wa kihuni na wa kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Fisqan ndiyo mnyama gani? Uhilla lighairi llahi bihi, amechinjwa si kwa ajili ya Allah, amechinjwa kwa ajili ya mzimu au sanamu. Mnyama huyo ni haramu kula. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na ni haramu kula mnyama pamenyanyuliwa sauti ile uhilla, ahalla na hilal. Ule mwezi unaitwa hilal kwa sababu ni mwezi watu wanaonyanyua sauti wakasema mwezi ule umeonekana, ndiyo maana ya halla uhilla. Sawa. Sasa mnyama ambaye wakati wa kuchinjwa kwake pamenyanyuliwa sauti lighairi llahi bihi, si kwa jina la Allah, wa Manata, wa Kibwengo, umefahamu wa Pango. Wama uhilla lighairi llahi bihi, mnyama huyo ni haram. Faman idhturra, lakini hata hivyo atakayezongwa, ghaira baghin, hafanyi hivyo kwa kuwa mtu mwenyewe ni mtu ambaye wale wanaoitwa mabughati. Mabughati ni wale majambazi wanaokaa majiani huko, wakawa wanakamata watu, wakawa wananyang'anya vitu vya watu. Lakini mabughati wale waliotoka katika twaa ya kiongozi wakajitenga huko, hao ndio mabughati. Sasa hawa kama watafikwa na njaa huko, wao hawaruhusiwi kula hivi vilivyoharamishwa. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, famanidhturra, atakayefikwa na ubora wa haja, lakini ghaira baghin, ukimtoa huyo bughati, wala adin, wala vile vile sio adi aliyepindukia mipaka, yuko mabarabarani kunyang'anya mali za watu huko. Fa inna rabbaka, kwa yule aliyefikwa na ubora wa haja akalazimika kula hata mzoga wa nguruwe, akalazimika kula mzoga wa mnyama yoyote aliyekufa. Inaweza likaonekana neno gumu sana, lakini huko waliko hata mzoga wa mnyama hakuna, uko mzoga wa binadamu mwenzake, na yeye bado angali hai, mwenziwe kashakufa, anaruhusiwa kupata kipande cha yule binadamu mwenzake ili kuziba ile njaa asije akafa, alafu yeye anaondoka, asikate pande lingine akatia mfukoni, eh? Umefahamu? Yani achukue pale kwa dharura ile, ale pale, na sio mpaka ashibe, ili kuokoa ule uhai wake tu. Shafahamu? Ehe. Sasa anayefikwa na ubora wa haja, hata mtu huko hakuna maji, amefika mahala kote hakuna maji, Kiu inataka kumuua, akaikuta Kibo Goldi, atachukua kidogo, angalau kijiko kimoja, aegeze ile roho. Hatusemi katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, tunasema katika mazingira famanidhturra, tena ghaira baghin wala adin. Tumefahamiana? Fa inna rabbaka ghafurur rahim. Neno fa inna rabbaka ghafurur rahim linatuonyesha bado kwamba kufanya vitu hivi bado hata huyu mtu itakuwa haramu kuvifanya, lakini kwa sababu ana dharura Mungu anamsamehe. Umeelewa? Neno fa inna rabbaka ghafurur rahim, hata kama ameruhusiwa ale kule kula vitu hivi bado makosa yapo, lakini Mungu kwa dharura yake anamsamehe. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana likatumika neno fa inna rabbaka ghafurur rahim. Basi insha Allah wakati wetu utakuwa umemaliza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu atuthibitishe katika twaa. Tunamuomba Mola wetu mtukufu atusamehe makosa yetu. Tunamuomba Mola wetu mtukufu aturehemu na wazazi wetu. Tunamuomba Mola wetu mtukufu atusamehe na ahali zetu, atuongoze na ahali na watoto wetu. Vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana hizi neema alizozitaja katika aya hii, matunda ya aina mbalimbali, nafaka za aina mbalimbali, azirejeshe katika nchi yetu. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.